Naam, habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare Media. Kunako ligi ya soka Tanzania Bara, Simba Sports Club siku ya jana ilifanikiwa kupata matokeo ya 3-0 dhidi ya Coastal Union ya Tanga, mchezo uliogubikwa na sintofahamu nyingi. Na pia katika mchezo huo tunaona mchezaji beki kisiki wa Simba anaumia, anapata majeraha, japo yanasemekana sio majeraha makubwa, hivyo muda si mrefu atarudi uwanjani. Lakini pia siku hiyo ya jana Jean Othos Baleke anawatoa Simba kimasomaso baada ya kupata hat-trick, na anaonekana alikuwa mwiba kwa Coastal Union, lakini alishindwa kuwa mwiba kwa Power Dynamos ya huko Zambia, na jana aliweza kusaidia kurudisha imani ya mashabiki wake. Lakini mashabiki wa Simba na viongozi wakati huu kila mmoja anatafuta mchawi katika kikosi kutokana na kuruhusu mabao 4 katika mechi 5 ilizocheza. Simba imecheza mechi 2 za ngao ya jamii dhidi ya Singida Fountain Gate, mchezo uliomalizika kwa suluhu na ikashinda kwa mikwaju ya penati 4-2. Kisha mchezo wa fainali nao ilitoka suluhu na kushinda kwa penati 3-1 dhidi ya Yanga. Baada ya hapo Simba ikacheza mechi ya ligi kuu na kushinda 4-2 dhidi ya Mtibwa Sugar na 2-0 dhidi ya Dodoma Jiji, huku kwenye mechi ya ligi ya mabingwa hatua ya pili imetoka sare ya 2-2. Wadau wengi ni kama vile hawafurahishwi na namna ambavyo mabao hayo yamefungwa katika kikosi cha Simba, wakionyesha wazi ni makosa mabeki wa pembeni na ukabaji wa macho katika viungo wao wa Simba. Kumekuwa na panga pangua katika eneo la kiungo, muda mwingine anacheza Mzamiru, muda mwingine Fabrice Ngoma, Sadio Kanouté, hali inayoonyesha ni wazi bado kocha mkuu Roberto Oliveira Robertinho hajapata pacha kamili katika eneo hilo. Kanuti wa sasa sio kama yule wa msimu uliopita, na inawezekana ndio sehemu au sababu kubwa ya kuwa na ingia toka katika kikosi hicho na kuleta ugumu kwa Simba Sports Club. Ngoma ni mkabaji mzuri, lakini anazidiwa ujanja anapokutana na viungo wepesi na kushindwa kuachia mipira mguuni. Jambo hilo linamfanya Mzamiru ahaye kwenye kukabana na wapinzani. Bao la kwanza Simba kuruhusu kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, beki wa kushoto wa Simba Mohamed Hussein Tshabalala alipiga pasi kwa Ngoma ambaye alishindwa kuutuliza mpira vizuri na kupokonywa na Kelvin Nashon ambaye alipiga pasi kwa Mateo Anton na akafunga goli. Shabalala wakati anatoa pasi hiyo aliendelea kusimama eneo la pembeni ya boksi huku Mateo akipita pembeni yake na alishia kumkaba kwa macho. Bao la pili katika mchezo huo huo ilipigwa pasi ndefu na beki wa kati wa Mtibwa Sugar Mohamed Kasim, na beki wa kushoto wa Simba Shabalala alishindwa kuufikia mpira huo kwa kichwa na alijikuta akiunga tela kumkimbiza Mateo wa Mtibwa Sugar aliingia na mpira ndani ya boksi na kufunga. Katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Power Dynamos, Simba iliruhusu bao la kwanza kupitia upande wa kulia baada ya Joshua Mutale kumchambua Shomari Kapombe na kupiga shuti. Bao la pili lilifungwa na Cleophas Mulombwa, huku mchezaji wa Simba wakiwa watano, halafu wachezaji wa Dynamos wakiwa wawili tu. Wachezaji watano waliokuwa eneo hilo ni Ngoma na Mzamiru ambao ni viungo wa kabaji, mabeki Shomari Kapombe, Shemalon na Shabalala pamoja na Henok Inonga Baka. Lakini katika bao hilo Kapombe na Mzamiru walikuwa na uwezo wa kumzuia Mlombwa kutofyatua shuti nje ya boksi, lakini waliishia kukaba pia kwa macho. Mshambuliaji wa zamani wa Simba Bakari Kidegeko alisema mabeki wa pembeni Shabalala na Kapombe wanatakiwa wapumzike kwa sababu wametumika sana. Alisema wachezaji hawa hata wawe wazuri kiasi gani wanaweza wasifikie malengo kwa sababu ya fatigue. Sio kwamba wameshuka viwango, hilo hapana, bado ni wachezaji wazuri na muhimu kwenye kikosi, lakini wanahitaji kupumzika ili level yao iendelee kuwa juu. Kauli hiyo iliungwa mkono na Zamoyoni Mogela ambaye alisema kuna muda inabidi benchi la ufundi liwapunguzie idadi ya mechi. Ifike muda wa